Sasa ndugu zangu, leo tumekuja kuzungumzia kuhusu wiki ya kudhibiti bidhaa bandia duniani. Kwa kawaida wiki hii inaadhimishwa sehemu zote duniani kati ya mwezi wa 6 na wa 7, na sababu yake ni kwamba bidhaa bandia zina matatizo mengi, lakini katika biashara zinazoendelea sehemu mbalimbali duniani, kati ya asilimia 2.5 na 3.5 ya biashara yote inayofanyika duniani inahusisha bidhaa bandia. Na hapa nitafafanua kidogo baadaye kuhusu bidhaa bandia, manake msije mkachanganya bidhaa zinazohusisha biashara ya bidhaa zenye kiwango cha chini kwa maana ya substandard, au kwenye biashara haramu kwa maana ya illicit trade. Sisi tunazungumzia biashara ya bidhaa bandia kwa maana ya counterfeit goods. Kwa hiyo tunaadhimisha wiki hii duniani kote, imefanyika hivyo, na kauli mbiu ya kupambana na bidhaa bandia mwaka huu kwa Kiingereza, manake ndio lugha mama iliyotumika katika kuanzisha, inaitwa Upholding Authenticity, Safeguarding Creativity for Economic Growth. Sasa sisi tumeitohoa kwa Kiswahili kwa maana ya kudumisha uhalisia kwa kulinda ubunifu kwa maendeleo ya kiuchumi katika nchi yetu. Tanzania ni sehemu ya jumuiya ya kimataifa na ni mwanachama wa jumuiya za kimataifa kama zile WIPO, World Intellectual Property Organization, lakini vile vile tuko kwenye WTO, World Trade Organization, na pia ni signatories kwa mikataba mbalimbali ambayo pamoja na mambo mengine ya kimataifa ambayo pamoja na mambo mengine inahusiana na bidhaa bandia kama vile TRIPS. Sasa kwa kuwa kwetu wanachama kule na kwa kuzingatia sheria zetu za ndani, tunatakiwa au tumepewa jukumu kama taasisi ya serikali ya kupambana na bidhaa bandia. Sisi katika sheria tunayozisimamia, mojawapo inaitwa sheria ya alama za bidhaa, Merchandise Marks Act, ambaye inazuia kuingiza katika nchi yetu, kuzalisha katika nchi yetu, kusambaza ndani ya nchi yetu na hata kupitisha bidhaa bandia katika nchi yetu kwenda sehemu nyingine. Ni mambo ambayo hayaruhusiwi kwa mujibu wa sheria, na sisi FCC ndio tunaosimamia utekelezaji wa sheria hiyo. Sasa bidhaa bandia ni nini? Bidhaa bandia, labda nikieleza kwa kifupi, mkija nadhani mmekuwa mnapata hiyo elimu wakati wote tangu maonyesho haya yameanza mpaka tutakapofikia kilele kesho. Bidhaa bandia ni ama inayoigiza nembo ya bidhaa halisi, ama kwa maana ya kuimitate, ama bidhaa ambayo ni bidhaa yenye nembo halisi lakini imezalishwa bila ridhaa ya mmiliki wa ile nembo halisi. Hizi zote ni bidhaa bandia ambazo kwa mujibu wa sheria hazitakiwi kuwepo, kwa sababu pia zina madhara mbalimbali ambayo nitayaeleza huko jinsi tunavyoendelea, kwa sababu bidhaa bandia zina madhara mengi. Kwa mfano, wamiliki hawapati, amini wanunuzi wa bidhaa hawapati thamani halisi ya fedha zao, kwa maana value for money. Unanunua kitu ukiamini kwamba hiki ni kitu fulani, lakini kikiwa ni bandia, hata uimara wake kwa maana ya standards zake na nini zinakuwa ni za hali ya chini na hazina na uhakika hata wa usalama pia. Kwa mfano kwenye maeneo kama madawa na sehemu nyingine zinaweza zikaathiri hata afya, usalama wa mtumiaji. Lakini kauli mbiu tuliyozungumzia leo inahusu kulinda bidhaa bandia kwa nia ya kulinda ubunifu na kukuza uchumi. Kwa hiyo bidhaa bandia zina matatizo hata katika eneo la kiuchumi pia. Kwanza linaathiri ubunifu, kwa sababu katika kushindana unatakiwa kila kitu uje na kitu kipya, na uchumi wote duniani sasa hivi unakwenda kwa njia ya ushindani. Sasa unapoona mwenzako anafanya hivi, na wewe unajaribu kuja na kitu kipya ili watu waje kwako badala ya kuendelea na kile kitu ambacho kinaendelea sehemu nyingine. Sasa ukiwa we kazi yako ni Kuiga vitu vya wengine hakuwezi kuwa na ubunifu na hatuwezi kuwa na bidhaa bora na biashara zitakazoendelea vizuri. Lakini pia kuwa na bidhaa bandia katika uchumi kunazorotesha biashara, kwa sababu pamoja na mambo mengine, biashara ya bidhaa bandia inafanyika katika mifumo isiyo rasmi, haifuati mifumo rasmi ya serikali. Kwa hiyo kuna ukwepaji wa kodi, kwa maana mingine inapita katika njia zisizo rasmi, njia za panya, hailipiwi kodi, ubora wake ni wa chini. Kwa hiyo kunakuwa na matatizo mengi ambayo yanajitokeza, na wale wanaofanya biashara halali huwezi kushindana na bidhaa bandia, kwa sababu hata bidhaa bandia bei yake pia ni ya chini kuliko kawaida. Lakini pia inaathiri uwekezaji. Tunafahamu sana serikali yetu ya awamu ya sita imekuwa inahimiza wawekezaji waje nje, kutoka nje waje Tanzania kuwekeza. Tumemaliza maonyesho ya Sabasaba wiki iliyopita. Theme ya maonyesho yale ilikuwa ni Tanzania ni sehemu nzuri, fursa nzuri ya kuja kuwekeza. Sasa uzuri wake unatakiwa uwe ni pamoja na kutokuwepo kwa bidhaa bandia, ili wale wanaokuja kuwekeza wakiwa wamefanya tathmini yao ya bidhaa gani waje wawekeze na kwa kiwango gani waje wawekeze, wakija kwenye utendaji wakutane kwamba hali halisi inashabihiana na matokeo ya stadi walizozifanya, kwa sababu hakutakuwa na biashara ya bidhaa bandia na wawekezaji watakuja wengi zaidi, kwa sababu hakuna mwekezaji anaweza kwenda kuwekeza sehemu kama hana uhakika wa kudhibiti bidhaa bandia, na sisi ndio jukumu letu. Na tuhakikishie kupitia hadhira hii wale wanaotaka kuja kuwekeza Tanzania kwamba FCC iko hapa kwa ajili yao kuhakikisha kwamba watakuwa salama katika kufanya biashara na uwekezaji kwa kutokuwa na bidhaa bandia. Nimelizungumzia la kutokusanya kodi na linaathiri kwa sababu serikali inategemea kodi ili kutekeleza ahadi mbalimbali za wananchi walizopewa wakati wa kampeni za uchaguzi. Ahadi zote zinahitaji fedha na fedha unaipata kwa watu kuwekeza, watu kufanya biashara, watu kulipa kodi na kodi ile kutumiwa na serikali kwa shughuli hizo za kimaendeleo. Kwa hiyo biashara bandia inaathiri hiyo, lakini pia inaweza ikaathiri hata ukuaji wa ajira. Kwa sababu mtu anapotaka ajira zinakuja kama watu watakuja kuwekeza kwenye biashara, watakuja kuwekeza kwenye viwanda. Ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ilitaka katika kipindi hiki cha miaka 5, nasema Chama cha Mapinduzi kwa sababu ni chama tawala, kwamba ilitaka katika kipindi hiki cha miaka 5 kuwe na ajira mpya milioni 8. Sasa unazipataje ajira mpya milioni 8? Mojawapo ni hii ya kuhimiza uwekezaji, kuhimiza biashara halali, kupinga bidhaa bandia, watu wawekeze wengi zaidi na ajira ziwe nyingi zaidi. Kwa hiyo biashara ya bidhaa bandia inaweza ikawa na athari katika eneo hilo. Sasa sisi kwa sheria ile niliyosema ya Merchandise Marks Act, FCC ndio tumepewa jukumu la kudhibiti na kusimamia masuala yote yanayohusiana na bidhaa bandia katika nchi yetu. Na katika kuadhimisha wiki hii tumeanza tangu tarehe 14 mpaka sasa tukiwa tunafanya mambo mbalimbali chini ya hiyo kauli mbiu ya kudumisha uhalisia katika kulinda ubunifu na kuleta maendeleo ya kiuchumi. Tumefanya yale maonesho ya barabarani, kwa Kiingereza wanaita road shows. Nimeambiwa tulikwenda Tandale kule na Temeke, na leo tuko stendi ya Magufuli, kwamba watu wapate elimu kwa kupitia burudani hiyo na waweze kuelewa. Lakini pia tumefanya vipindi mbalimbali vya redio na luninga na ambavyo tumeendelea kutoa elimu kuhusu madhara ya bidhaa bandia, kwa nini hazihitajiki na nini watu wafanye kuepukana na biashara ya bidhaa bandia. Lakini kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii tumerusha taarifa na vipeperushi mbalimbali vikieleza dhana nzima ya bidhaa bandia na jinsi gani ya kupambana nayo. Sasa kilele cha shughuli yetu ni kesho, ambayo tutafanyia katika ukumbi wa Mlimani City. Kutakuwa na maonyesho ya bidhaa mbalimbali za wajasiriamali na wamiliki wa viwanda vidogo vidogo, lakini pia kutakuwa na majadiliano ya jopo kwa maana ya panel discussion. Watu wanakwenda kuchukua mikopo ya ujenzi wa viwanda, mikopo ya kufanya biashara katika benki, na wanatakiwa wairudishe kwenye benki zile. Sasa ni vizuri hawa wakaelewa kwamba katika kufanya biashara waachane na bidhaa bandia, kwa sababu wakija na bidhaa bandia tutazikamata, tutaziharibu, watashindwa kurejesha ile mikopo kwa wakati, Na kwa maana hiyo kiwango cha non-performing loans katika benki kitakuwa kikubwa. Kwa hiyo ni issue unaona kabisa kwamba ni mtambuka na kila mmoja inamhusu. Tunawahitaji wafanyabiashara wenyewe watuunge mkono katika hili kwa kuhakikisha kwamba hawaagizi bidhaa bandia. Na utajuaje kama bidhaa hii imepata bandia au hapana? Nenda kanunue katika source ambayo ni authentic. Muagize mfanyabiashara ambaye anaeleweka, anatambulika katika nchi yake, ndio ufanye naye biashara. Kwa maana hiyo hutaleta bidhaa bandia na utakuwa nchi yetu inakuwa salama zaidi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.